Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, bado niko na wewe. Kazi yetu ni moja tu, ni kupeana nasaha. Almushkilatu qabuluha, tatizo ni kuzikubali tu hizo nasaha. Lakini nina imani kwamba kwa wewe mtazamaji wa Africa TV usingeitazama hii Africa TV isipokuwa unataka upate faida, ustafidi, na faida utaipata, hutoki hivi hivi, lazima utatoka na kitu. Kama hutopata yote, basi utapata hata nusu yake, lakini biidhnillah utayapata yote. Fuatilia matangazo yanayorushwa na Africa TV. Nikukumbushe kidogo pale tulipoishia kwamba kuwa ni mwenye kukubali udhuru, Kubali udhuru kwa mume wako, uone ni jambo la kawaida, Yani ukubali kwamba hili ni jambo la kawaida kwa mtoto kuwa karibu sana na mama yake, na ukizingatia ndo huyo ametoka hivi juzi juzi, ndo kakuoa, ndo kaachana na mama yake. Kwa hiyo ukiona kwamba ana nini, anamtaka ushauri mama yake, wewe akuacha na ndio mwenzio, wala la naye, mkenda mkaoga pamoja, mkala pamoja, mkaitana my honey, habibti, sijui nini, I love you nini, Lakini sasa mbona mambo yote haya, mbona ataka ushauri kwa mamie? Bado yuko hivi na mama yake. Sawa bwana, Kwa hiyo usije ukashangaa fi kulli saghira wa kabira fala zala haditha ahdi bibu'dihi anha. Usishangae kama atamtaka ushauri mamake kwenye jambo dogo au kubwa, kwa sababu bado ni mgeni huyu katika mambo ya ndoa, ndio katoka sasa hivi. Kwa hiyo ndio kaachana yani na yale mazingira ya kuishi na mama na nini, Kwa hiyo ndo amekuja sasa kuingia kwenye mambo ya ndoa haya, ndo ameachana na mama. Kwa hiyo usishangae, wewe mkubalie udhuru tu, msamehe tu, ona kwamba hili jambo ni sawa. Alafu vile vile nasaha yangu nyingine kwako, usibabaike, usisumbuke na nini. Lau mumeo alimsifu mama yake, au kila mara amsifu mama yake, amekaa naye sana, anayaona mazuri mengi au ameyaona mazuri mengi kwa mama yake. Kwa hiyo kwa sababu ndo ameoa hivi juzi juzi, bado yale mambo kule anayo, Kwa hiyo amekaa na mama yake, amemwona mama anavyofua nguo vizuri, anavyopiga deki, anavyopika vyakula vizuri, Kwa hiyo sasa kwa sababu ndio ameoa juzi juzi, bado hajaachana na yale mambo kule. Kwa hiyo usije ukashangaa, wewe msamehe tu, msamehe. Lau kama atamsifu nani? Mama yake, kama vile kusifu ka ayamtadaha taamaha, kama vile kusifu chakula cha mama yake. Mmekula hapa, mmemaliza, umepika wewe chakula, mmekula mmemaliza, lakini ukamwona azungumzia habari ya mama yake, chakula kama hiki kimepikwa na mama hiki, hilo linauma. Maana kuona kama wewe huwezi kupika, sio kama huwezi kupika, maana kwa mama yake naye alikuwa apika kweli kweli, mama yake sio mchezo. Kwa hiyo akisema chakula kama hiki mama akipika sio mchezo, mama akipika mseto, sio mchezo. Ilikuwa atakiwa usifu ule mseto ule pale kwamba mke wangu kwa kupika mseto bado ni mapema, usiwe na haraka, bado ni mapema, wewe msamehe tu. Alafu labda anaweza akasifu jinsi ya mama yake anavyolea watoto, anavyolea watoto wake, Bali kinachotakiwa kwako wewe ukimwona azungumza mambo kama haya, kumsifu sifu mama yake na nini, kinachotakiwa wewe pata faida, pata faida kwa yale maneno anayoyasema, maana mle utapata vitu ambavyo wewe pia huvijui, kwa sababu wewe mwana wa kike, wewe ndio umeingia sasa nyumbani, mambo ya nyumba huyajui, ndio bado form 1. Lakini huyu amekaa na wale wengine, mama ni daktari tayari, amebobea. Kwa hiyo mama mkwe wako amebobea. Kwa hiyo akisifiwa wewe usiwe na tabu. Pengine wewe pia kuna vitu huvijui. Sasa kwa mume wako anavyomsifu yule mama yake, anataja vitu ambavyo wewe utastafidi katika vitu vile. Kwa hiyo wewe kauka tu. Naam, kauka, wala usibabaike. Usibabaike kabisa. Na vile vile usiwe na shaka, usipate tabu. Kama utamuona, utaona mama mkwe anaingilia, Anaingilia katika maisha yenu, yani anaingia katika maisha yenu. Mambo kidogo, mara mama ametia mdomo wake. Hivi mama kaweka mdomo wake, ili pia lisikusumbue.
Maisha yenu ambayo mmetakiwa nyinyi wenyewe mkae mzungumze na nini mwambizane, ikawa mama naye mara kaingiza mkono pale, mara kaingiza mdomo pale. Wewe wala asikusumbue, yatakwisha yote haya. Cha msingi wewe sikiliza nasaha hizi, yasikusumbue wala si mankuli ya kukutia shughuli haya. Yasikuache ukashindwa kula ugali wako na ubaba wako kisa mama ingilia nani. Yule ni mama mkwe wako, ni mama wa mumeo. Huko nyuma kama umenifuatilia, ukichanganya na hivi, wala huna tabu. Hal kadhalika vile vile msamehe mumeo kwa lipi? Katika hayo tuliyozungumza, na vile vile unachotakiwa, huu ni msemo wa Kiarabu wasema wasnai min al-laimun, wasnai min al-laimun al-hamid sharaban hilwa. Tengeneza kutokana na limao, yani kinywaji kile kizuri, limao limbwadu lile, utengeneze kinywaji ambacho kina sukari, kinywaji ambacho kiko tamu, wala usiwe na wasiwasi. Kunywa shubiri vile vile, kunywa shubiri huku wacheka. Kizila vivyo huliwa vivyo bwana. Watu wa kisiwani wasema kizila vivyo huliwa vivyo. Usiwe na wasiwasi, wewe nenda naye. Alafu iyaki thumma iyaki, chunga sana, tahadhari sana, chonde chonde ndugu yangu na wivu, wivu ambao hauna maana. Usiwe na wivu wakati unapomuona mumeo anazungumza na mama mkwe wako, yani azungumza na mama yake wakiwa peke yao yani. Ukiona usiwe labda wakusengenya au nini, usiwe na wasiwasi. Alafu vile vile chunga sana mume wako akiwa anamzungumzia mama yake. Anamzungumza mama yake, lakini sasa wewe nawe umenyamaza, hata utii mdomo kama amsifu, labda na wewe ukamsifu, wewe ni umekauka tu kimya, umekodoa macho tu namna hii. Babie sheghele pale ambaye mumeo atatafakari sana, huu vipi, mbona nikimsifu mama yangu, nikimzungumzia mama yangu kama vile yani sijui hapendi sijui nini, atakuwa na shaka fulani. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ufanye nini? Wewe uongeze chachu pale. Kama sukari uiongeze pale, kwamba ukimwona amzungumzia mama yake na nini, na wewe basi nawe msaidie kabisa kuzungumza mazuri ya mama yake. Nakupa njia za kumshika mume. Mume hashikwi na mambo ya kwenda kwa waganga huko, mama tu nagamba tu nagamba sanga ndima sanga mvihozo nini, hakuna. Haya vijidude ni hivi hivi tu, vijambo ni hivi hivi tu, watu tu ndio hivyo, hizo elimu kama hizo hawazipati. Kwa hiyo wewe saidia naye. Wale wamzungumza mama iko hivi nini, Unazungumza mambo mengi kuhusiana na mama mazuri, ikiwa labda ni kuhusiana na haja zao za kinyumbani au haja za nani za nje, yani kwamba wamuhimiza sasa mumeo, msaidie mama, yani mama mkwe wako msaidie mama, kuna mambo nyumbani kule, kuna hivi na hivi. Unaona bwana, kwa mfano kutengeneza vitu ambavyo vimeharibika kule nyumbani, nimekwenda nimeona sofa zile zimeharibika haribika, zipeleke kwa fundi basi mama ili akae namna hii, ndivyo inavyotakiwa. Lakini kuna wanawake bwana ataka kwao yeye tu, maana akishaingia pale ndani tayari ashaingia, ataka kulichuna buzi. Hapana, tusende namna hiyo. Kwa hiyo cha msingi wewe fuata nasaha hizi uzifanyie kazi. Ndio mambo. Tarju najata walam taslak masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Wewe wataka kuokoka alafu fuate njia zake bwana. Uliona wapi wewe meli ikapita kwenye barabara ya lami? Uliona wapi gari ikapita kwenye maji? Kila kitu kina njia zake. Kwa hiyo cha msingi ni kuyafanya hayo. Msaidie mume wako, mzungumze mama mkwe wako vizuri, kaa na mama mkwe wako vizuri. Haya ni mambo ukiyafanya nyumba yako itakuwa nzuri, utapata na utamu wa ndoa. Hal kadhalika zindukana na mambo haya yafuatayo, yani kuwa teke, yani kuwa mwangalifu sana. Hina yakunu zaujuki wahida ummihi, anapokuwa mume wako ndio yeye pekee kwa mama yake. Hapa napo mume wako anapokuwa ndiye mtoto pekee Kwa mama yake, au ndiye anayetegemewa peke yake katika familia yake. Hapa pia kuwa makini sana ili swala. Kinachotakiwa sasa we ufanyeje? Kinachotakiwa ni kumsukuma mumeo, msukume, mpe msukumo wa kufanyaje, wa kutoa matumizi makubwa kule nyumbani. Yani aiangalie sana ile nyumba, aiangalie sana. Kwa sababu gani? Macho ya wakwe zako yote yamwangalia yeye. Kama ni mtoto pekee, mkwe wako hana mtoto zaidi yake yeye yule mumewe, basi hapo ndo pa kuangalia sana, maana wale kila wakikaa wamuwaza yeye tu, sijui atatuletea chakula leo, sijui hakuna kwengine kwa kwenda zaidi hapo kwenda kuombaomba. Sasa kwa nini waombeombe na mwana wao yupo na ana kazi nzuri nini? Kwa hiyo wewe ndio umsukume mumeo, mpe msukumo wa kuwasaidia hawa wazazi wake. Yani ina maana kwamba umwambie tena kule toa nani hela kubwa zaidi, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kenda akawapa wale zaidi yako wewe. Kwa hiyo hili atakiwa uliangalie sana. Alafu vile vile ujue kwamba mkwe wako ana nafasi yake maalumu katika moyo wa mumeo. Mkwe wako ana nafasi maalumu katika moyo wa mumeo ambao ni mwanawe, ana nafasi yake maalum. Kwa hiyo usifikirie kuibadilisha hii nafasi, usifikirie yani hii nafasi aliyokuwa nayo ambayo ni kubwa katika moyo wa mumeo, ukafikiria kwamba mimi hawa lazima niwachangue ili nipate kukaa vizuri, nipate kumla vizuri huyu mume, nipate kufaidi. Ittaqillah, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Jalla waala, muogope Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakwenda kukuadhibu. Alafu adhabu ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa adhabu, adhabu yake huiwezi. Kwa nasaha hizi insha Allah Mungu aziweke katika moyo wako, uzifanyie kazi insha Allah utakapoolewa au wewe ambaye umeshaolewa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozi,